Ile clip aliposti Paul Makonda ikaja ikapostiwa na wasanii karibuni wote kasoro Diamond. Mkude Simba alinipigia kutokea hapo. Niambia sikuoni mjini, kuna kitu unatakiwa ufanye. Shafia ana uwezo binafsi, yani sio msanii mzuri. Sasa Babutale kwenye maisha yangu amefanya kitu ambacho sikuwahi kuwaza wala kutegemea. Akaanza kunitukana. Sasa Mluguru wapi hivi na hivi na hivi, dakika ya mwisho kaniambia uko wapi? Hakuwahi kuwa mshikaji, sikuwahi kuwa na namba yake, lakini alinipigia tu, atajua namba alikoitoa wapi.
Na mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na leo nipo na Nanga, moja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii lakini pia na YouTube. Utazungumza naye safari yake ilikuwaje na kwa nini uchekeshaji na sio kazi nyingine. Nipo naye hapa, endelea kufuatilia 7 Media. Habari yako?
Safi.
Mambo?
Ah, Mungu anasaidia.
Uko poa?
Niko vizuri, niko fiti kalikiti.
Naona Yanga damdam.
Si wananchi, si wananchi, si ni watu wa taifa ya.
Kwa nini Yanga?
Kwa sababu Yanga. Ehe, kwa nini Yanga? Kwa sababu Yanga timu bora, timu yenye uongozi bora, timu inayowapa nafasi wanachama, timu inayowapa nafasi mashabiki, timu inayopokea ushauri na timu inayokubali kukosolewa na kurekebishika. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa mashabiki wa Yanga kwa sababu nyuma kuna familia, labda baba, mama ni Yanga. Kwa Nanga hii ipoje?
Hiyo lazima, hiyo lazima. Binafsi mimi baba yangu ni Yanga lakini mama yangu ni Simba damu. Ehe, sasa nilishawishika zamani kuipenda Yanga kutokana na lifestyle ya baba yangu. Yanga ikishinda tunaishi vizuri nyumbani. Simba ikishinda kelele zinakuwa za mama, lakini mateso tunapata watu wengi. Kwa sababu hapo kama hujaoga mapema utapigwa, kama hujafanya hivi. Kwa hiyo nikaona bora mimi niwe upande wa mzee. Lakini mwisho wa siku nilipokuja kuwa na akili zangu sawa sawa, nilipojua kipi kizuri kipi kibaya, nikaipenda Yanga mpaka leo mimi ni Yanga. Yeah.
Mchezaji gani labda nyuma alikuvutia ukaona hapa niwe sambamba na baba kabisa?
Wengi kina Saidi Maulidi, Ali Mayai Tembele, kina Maximo wale. Kwa hiyo wengi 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 ambao wamekipiga. Yeah.
Kabla tuja kuzungumzia maisha yako ya comedy, na kuona pia upo karibu na kina Engineer Ally Kamwe, ukaribu wako umetengenezewa na nini hasa?
Ukaribu ni kwa sababu ya comedy. Ya, mimi nafanya comedy alafu ni shabiki wa Yanga.
Okay.
Engineer ni rais wa Yanga, kijana na anapenda comedy. Ally Kamwe mshikaji, rafiki, swaiba, kaka. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana kwenye mambo ya Yanga. Kwa hiyo na wao wanasogea kwenye mambo yetu. Mimi nikiwa na jambo langu rais Ally Kamwe kuja, nikiwa na jambo langu hata engineer anaweza asije kwa kuonekana, lakini akahusika kwenye financial. Yeah.
Tuzungumzie safari yako sasa ya comedy, ulianzia wapi mpaka sasa hivi tunakuona kwenye mitandao ya kijamii unafanya vizuri kabisa?
Comedy rasmi nilianza toka sekondari ya nilipokutana na director Chuma ambaye wengi wanamfahamu kama Matthew Joseph au Mtali Chuma, ila sasa hivi anajulikana kama Director Chuma. Yes, yeye ndo mtu ambaye tumekutana wote shule. Ya tulikutana Mbopo A sekondari, iko Msumi mbele kule njia kama unataka uende Mabwepande. Ya ndo tulisoma kule na ndo kule tulianzaga na kundi moja likawa linaitwa Aladari, tulikuwa tunafanya mashairi. Ehe, kitambo sana tulikuwa tunafanya mashairi. Ehe, mashairi tulipokuja kuona sasa mpoto kawa wa moto yeye, umeona bwana, tukaona hapa sasa tukiingia sisi hapa tutavurugana. Na kipindi hicho TBC walikuwa na wale jamani semeni sana watu wa mashairi mashairi wale, sio wanaitwa kina nani wale, ya walikuwepo wale. Kwa na sisi tukaona nafasi tutakosa, kwa sababu jamaa wale walikuwa wananyoosha kweli kweli. Tukaona tuanzishe Serious Fun. Kwa hiyo tukatoka kwenye Aladari tukaja Serious Fun, na ndipo comedy ilipozaliwa ya mitandaoni. Hapo sisi ndo tukaanza kuposti Instagram klipu za dakika 1, sekunde 50, sekunde 60, unajua zile pale ndo watoto wengine wakazaliwa. Sasa pale ukawaona kina Abdul sijui kina Jmondi sijui kina au mkali wenu kina nani nani, wote walizaliwa hapo badala ya Serious Fun kuanza.
Okay, kumbe Nanga nyie ndo ambazo mlianzisha kuposti Instagram.
Yeah. Yaani unaweza ukasema kwa lugha nzuri, washawishi wa mwanzo watu kununua smartphone ni sisi.
Okay. Na safari yako ambayo clip gani ambayo ilikutengenezea maisha ambayo mpaka sasa hivi tunakuona unafanya vizuri lakini pia kwa jina lako kutambulika zaidi?
Klipu iliyonifanya kufahamika, sio kunitengenezea. Kufahamika zaidi ilikuwa ya Tafuta Fundi. Ile ndio klipu ambayo Hata juzi hapa waliposti clip zinazokaa miaka yote, ile ikawekwa namba 1. Sijui unaelewa. Na nimeshukuru hata aliyetengeneza hivyo kwa sababu ya kuwakumbusha watoto wanadili na mtu gani. Kwa hiyo ile clip ndio ilinifanya nikajulikana, lakini sikupata hela kwa muda huo. Lakini maisha yalivyozidi kwenda mbele, kuna clip nyingine ikaja kufanya vizuri sana, aliposti Paul Makonda ambaye sasa hivi waziri, ilikuwa ya corona, kipindi tuko kwenye corona. Ile clip aliposti Paul Makonda ikaja ikapostiwa na wasanii karibuni wote kasoro Diamond. Yani waliposti wasanii wote, Dully Sykes, kina Opa, kina nani, kina nani, wengi waliposti ile sababu ilikuwa inazungumzia kwamba unamdai mtu alafu ameonekana Kariakoo, mtaa Kongo, anazurura bila barakoa, mwisho wake afe sasa ashindwe kulipa deni. Ya, na kipindi kile rais alishasema corona kuna hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo nilivyofanya ile kipindi hicho niko Morogoro, ikaleta engagement kubwa sana. Simu zikawa nyingi sana. Na nafikiri hata Mkude Simba alinipigia kutokea hapo. Umeona bwana, kama muda fulani miezi kadhaa akanipigia akaniambia sikuoni mjini. Kuna kitu unatakiwa ufanye. Na kwa kipindi hicho mimi kule nilikuwa nasimamia akaunti za watu za YouTube. Yaani natengeneza content na waita vijana wanaigiza, then nawalipa, tunaposti kwenye social media huku, alafu mwisho wa mwezi tunapata hela. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na chaneli kama 4 ambazo sio za kwangu, nilikuwa nazisimamia. Kuna bwana mdogo anaitwa Mbavu Mbili. Kipindi hicho ndo alikuwa bosi wangu. Alikuwa anatoa milioni za hela kweli kweli. Na kipindi hicho ndo nikasema mimi bora nisiigize. Unaelewa? Niwe navuta huu mpunga sababu nakaa nje ya kamera. Lakini ikifika mwisho wa mwezi milioni 3 milioni 4 napata. Sijui unanielewa? Kuliko nikikaa mbele nimekaa miaka kibao sijapata hata hizi hela. Umeona? Kwa hiyo ndo nikawa nafanya hivyo. Mwisho wa siku klipu nyingine badala ya hapo nadhani zikatokea nyingi nyingi, lakini kuanza kutengeneza hela kama hela nilipoanza kufanya kazi na Shafii.
Okay.
Yes, nilipoanza kufanya kazi na Shafii, Shafii ni kijana fulani hivi ana moyo sana wa kupambana. Na unajua Mungu akupi vyote. Anaweza akakunyima kuwa mwandishi, anaweza akakunyima kuwa creativity, anaweza akakunyima kipaji, lakini ukawa una uwezo binafsi. Shafii ana uwezo binafsi, yani sio msanii mzuri, lakini yani ukizungumza kuna watu wakali wanajua kuigiza wanafanyaje, yeye yupo huko. Lakini ni mtu ambaye anaweza kulisimamia jambo lake na likafika mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinitafuta kwa muda huo, nilikuwa mimi nafanya filamu, sifanyi clip hizi. Kwa hiyo nikawa busy na filamu. Umeona, huku kwenye mitandao ya kijamii sijulikaniki. Kipindi Shafii yuko mkoani huko, yeye alikuwa anaigiza klipu zangu na mpaka akawa anaposti mtandaoni, huyu blaza yuko wapi jamani, anemjua huyu blaza tuwasiliane na shida naye hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna siku tukawasiliana, nikamwelekeza nilipo Kitunda, akaja, tukakutana, tulivyokutana, tukashuti. Kutokea hapo kwa siku ile aliposti karibu ni klipu 8 tulizofanya wote siku moja. Nikaanza kuona mabadiliko ya akaunti yangu, sijui unaelewa. Mimi nakutana na Shafii na kama followers 28,000 walistaki, 28,000 nahisi walistaki. Lakini hivi tunavyozungumza nakimbilia 500,000, sijui unanielewa. Kwa Shafii ana mchango mkubwa kutokana na ile pushing yake, sijui unanielewa. Pia na timu niliyokuwa nayo. Unajua ukiwa na timu strong hata kufikia mafanikio ni rahisi, sijui unanielewa. Mimi timu yangu ninayo toka 2018 ninayo, ambayo mpaka leo niko nao hapa, nina Uncle Musa, na Wakosmata, na Kivo, na mtu kama Keitokae, sijui unanielewa. Kwa kuna watu wengi sasa hivi ameongezeka, mtu yuko Zama, yuko Gamba, wako Kinana, kwa timu inazidi kuwa kubwa. Ya.
Na mafanikio ya comedy hasa ni yapi? Kwa sababu sasa hivi tunaona comedy imekuwa imefikia sehemu nzuri tofauti na mwanzo, lakini pia kulikuwa na dharau kidogo, mtu akikwambia mimi mchekeshaji, kunakuwa na kidharau kidogo kina mtu inamfanya aonekane kama sio mtu sahihi.
Yeah.
Mafanikio makubwa ya comedy ni yapi? Kitu gani mmekipambania mpaka sasa hivi mnaona mafanikio ya comedy?
Kwanza kwa hapo natamani Koi apewe maua yake. Yaani sijajua, unajua Tanzania tumefikia stage ile ya kukataa ukweli. Yaani tukimpa mtu ukweli tunaona kama tunajishusha. Unajua wakubwa walikuwepo wanafanya stand up comedy na wakubwa walikuwepo ambao wanafanya comedy. Mimi nimeanza kufanya comedy, Koi afanye. Sio, unanielewa? Mimi naigiza hizi skiti, simfahamu Koi.
Si unaelewa? Inawezekana kipindi hicho ndo kipindi ambacho Koi ana dance au anasoma, si unanielewa? Lakini Koi alikuja akaipambania stand up comedy, na kuipambania stand up comedy ndo unaipambania comedy, si unanielewa? Ikafikia stage comedy ikawa biashara kubwa, sawa sawa. Sasa ilivyokuja kuwa biashara kubwa, ikawa tena watu wanatoa hela nyingi kwenda kuangalia ucheshi. Kwa hiyo ikawa mtu ukisema mimi ni mchekeshaji ni rahisi kueleweka, kwa sababu kuna watu wana majina makubwa, kuna watu wana maisha mazuri ambao ni wachekeshaji, kuna watu wanaacha shughuli zao wanaenda kule, wanaenda kuangalia ucheshi. Mwisho wa siku rais akaacha shughuli zote za kitaifa akaenda kuangalia usiku wa tuzo wa wachekeshaji, sijui unanielewa? Kwa hiyo ameipa thamani comedy, na ndio maana comedy imekuwa biashara kiasi kwamba mimi zamani nilikuwa nafanya kazi, nilianza kufanya kazi hotelini, nikaenda nikafanya kazi Meridian. Nani mama yangu nilivyokuja kuacha kazi nikasema nafanya sanaa, mama aliona kama nimerogwa au nimeanza kutumia mihadarati. Kwa akaanza kuona mbona kama yuko sawa. Kuna kikao kimoja akaniita akaniambia, sasa isikilize, tafuta kazi, hivi vitu vyako utaendelea navyo, ila tafuta kazi ufanye. Hii vitu unavyoendelea navyo endelea navyo, ila tafuta kazi, kwa maana hicho unachokifanya sio kazi, tafuta kazi ya. Lakini uzuri mimi wa kwanza kwetu na tumezaliwa wawili. Uzuri mama ananielewa, nilimuelekeza tu kwamba hichi ninachokifanya, kwa sababu mamangu hana kazi, nikamwambia wewe unakula, si unaishi vizuri kwa sababu ya hiki ninachokifanya. Tukipitia changamoto yoyote niko lazi kwenda kutafuta mitikasi mingine mpaka leo.
Na Nanga ni moja kati ya watu ulipata tuzo siku ambayo rais alihudhuria pia. Ile siku kwanza nataka kujua ulikuwa unajisikiaje, lakini imeongeza thamani gani kwenye maisha yako?
Nawaambiaga watu kitu kimoja, mi ni bora kabla ya tuzo, mi ni bora yep, kwa sababu watoto wengi unaona wanafanya, wengi wamejifunza au wanajifunza kupitia Nanga. Yaani kila mtu ukimuuliza Nanga ulianza kumwangalia wapi, hawa watoto wote watakwambia walikuwa shule, sijui TX Dula, sijui Aza Boy, sijui Leonardo, sijui na wote watakwambia walikuwa wanamwangalia Nanga kipindi wako shule, walikuwa wanaiangalia Serious Fun, sijui unajua Ndaro kabla hajawa mwalimu akiwa anasoma huko anamwangalia Nanga. Kwa mimi huwaga naamini ni bora kabla ya kupewa tuzo, na watu wasichokijua, ndio maana nasema mimi na timu yangu tuna safari ndefu sana. Mimi nakumbuka nilienda kujiunga na director Juma Sada kwa sababu ya kupata hizi Tanzania Film Awards, TMA, TFDA, sijui TF nini hizi, ndo tulikuwa tumeenda kule kwa sababu ilifikia stage huku kwenye comedy hakuna tuzo za ucheshi, hakuna.
Award.
Sasa mi tuzo naipata wapi? Kwa sababu kila sehemu we noma. Ya unajua ukikutana huyu we noma, we noma, we noma. Sasa ule unoma wa pamoja wapi naweza nikaupata? Mi nikaingia kwenye filamu. Nikafanya filamu kama mbili, tatu kama sio nne. Umeona bwana, ambazo zote tulitegemea zipelekwe DSTV ili ziingie kwenye tuzo au zipelekwe Azam ili ziingie kwenye tuzo, lakini hatukufanikiwa kuzipeleka na sikufanikiwa kupata tuzo kwa upande huo huko wa filamu. Nikaamua kurudi huku badala ya kukutana na bwana Shafi Blandi, tukapambana mpaka kuhakikisha pap kweli usiku wa tuzo ukafika. Kwanza kitendo cha kutangazwa kuna tuzo za ucheshi, mimi niliona tayari mshindi. Kwa nini niliona mshindi? Kwa sababu tayari tasnia yangu inafanyaje, inatambulika, sijui unanielewa. Na ndio maana nasema Koi ashukuriwe sana, kuna namna amepambana kwa kiasi kikubwa, pamoja na vita yote aliyopigwa nayo, lakini yule jamani ana akili na ana macho ya mbali, ametupa ajira watu wengi sana, sijui unanielewa. Kwa kitendo mzee nampa maua yake, nampenda kweli kweli, ni kwa kunipa ile nafasi. Unajua Joti anafanya kazi na watu wengi sana, na alishafanya kazi na watu wengi na amewasaidia watu wengi na anaendelea kuwasaidia watu wengi. Kitendo cha kunikumbuka mimi si kwa sababu nashindania tuzo, hapana. Yaani kitendo cha kukumbuka kwamba hapa ili nifanye poa namtaka mtu fulani. Kweli mimi nikapigiwa simu Nikaambiwa, nikaona jambo hilo limekaa vizuri, tukakutana, tukaweka kikao cha kwanza, mimi nikasuggest Lulu Diva apatikane. Umeona bwana, Lulu Diva kweli akachukuliwa, tukafanya performance nzuri, rais ameipenda mpaka leo ya.
Sasa hivi pia kwenye upande wa comedy mnaposti pia na YouTube, lakini pia Instagram. Nataka kujua upande wa YouTube kiasi gani cha pesa kwa mwezi Nanga anaingiza kupitia tu hiki ambacho anakifanya?
YouTube haina pesa kamili, yaani kusema labda kila mwezi utaingiza kiasi fulani, hapana. Inategemea real time yako, inategemea total viewers wako kwa muda huo. Mwezi huu unaweza ukawa unakimbiza sana ukatengeneza hela nyingi, mwezi unaokuja ukawa, kwa sababu changamoto ya mitandao ya kijamii na sisi wenyewe tunaofanya ubize. Ehe, kuna muda unakuwa bize na mambo mengine, na maana ushuti na maana views wanashuka, kwa hiyo hela lazima utapata ndogo. Lakini kuna muda sasa uko free unakomalia YouTube, views watapanda kwa sababu utakuwa unaachia sana kazi. Kwa hiyo hela haifanani, kila mwezi kunakuwa na mabadiliko.
Kiasi gani cha hela kikubwa ambacho umewahi kuingiza YouTube?
Hamnaga mahela hayo ya kusema kuvurugana, lakini ni hela ambazo zinatosha familia kutofedheheka.
Na tukizungumzia upande wa Shafii, Shafii pia niliwahi kufanya naye interview, alikuzungumzia pia ni mtu ambaye amefanya naye kazi. Changamoto kubwa kufanya kazi na comedian ambao mmeshafahamiana, changamoto kubwa hasa ni ipi?
Na kila mtu ana makuzi yake na kila mtu ana namna alivyolelewa kwao. Mimi sipendagi kusema watu wana changamoto, kwa sababu unajua unapomuona mtu ana changamoto fulani, unajua wewe pia una changamoto fulani. Yaani uwezo ukamwona mtu ana tatizo kama wewe hauna tatizo, si unaelewa? Kwa hiyo mimi sisemagi mtu ana changamoto, ila uwaga naonaga tu kwamba lifestyle yako au tabia zako ulizokuwa nazo na za kwangu mimi haziendani. Kwa sasa ili niishi na wewe huwa naangalia na kuweka katika nafasi gani na naishi na wewe katika mazingira gani. Basi. Yeah.
Na Shafii aliwahi kuzungumza, bwana Nanga kitambi chake kile cha kurogwa, yeye anaona tu ipo sawa.
Sasa yule nani yule unajua Shafia anaamini mwembamba. Ya, hicho ndio kitu anachokiamini. Lakini mimi mtu ambaye ananifahamu, ukiangalia klipu zangu za zamani nilikuwa kaka fidodido fulani hivi. Kwa kuja kupata huu mwili, kwanza hata familia imeshukuru kwamba kumbe mimi sio mwembamba. Ehe, kuna wakati tu nilikuwa napitia, umeona haya mambo yakaja yakatokea, lakini pia kwenda kutengeneza mwili ukawa sawa. Sasa hivi tuko na kocha msema kweli anatupambania kwenye diet na tumeanza, kwa sababu hatua sasa hivi kwanza sikolomi. Ehe, hatua sasa hivi imeanza vizuri kabisa, viatu nafunga vizuri. Kwa kuna kuelekea nitatengeneza mwili fulani hivi kama Alikiba.
Tutegemee kuona huo mwili.
Tegemea. Hatujajua mwaka gani, lakini wewe tegemea.
Na tukizungumzia kuhusiana na maisha, tukiachana na comedian, watu wengi wanakuwa na vigezo vyao. Kuna mtu anakuambia mimi ni nataka mwanamke wa aina fulani, saizi hii. Kwa upande wa Nanga, unaangalia vigezo gani ukitaka kuishi na mwanamke?
Yani hii ya kusema vigezo, hapana. Hapana, sasa hivi mimi ni mtu ambaye niko na familia, niko na mwanamke wangu. Sasa nadhani vigezo vyangu nilivyokuwa naviangalia, yeye vyote kachukua. Kwa niko na mtu sasa hivi. Kwa sina vigezo vyovyote ninavyomwangalia mwanamke yeyote.
Ndugu yangu kweli hilo?
Kabisa kabisa.
Macho hayatoki kabisa pembeni.
Yaani kama kuna mtu anajiongopea asahau.
Nanga ipo na familia yake.
Niko na familia, ni baba wa watoto wa watu.
Na kwa miaka hiyo kabla hujawa baba, kwenye maisha ya ujana, labda kiasi gani cha pesa ambacho umewahi kumpatia mtu ukasema hiki ndo kikubwa nimewahi kutoa?
Hapo watu wanashindwaga kuelewa kitu kimoja. Unajua unapojibu swali hilo we labda kama unanunua wanawake. Sijui unanielewa. Lakini mimi siwezi eti nikakumbuka kwa muda ambao tulokuwa tuna spend na mtu eti nikasema kwamba kuna siku nitumie milioni au kuna siku nitumie 700,000. Hiyo na mimi naamini sio kweli. Kwa sababu sidhani kama kipindi ambacho tuna date tulikuwa tunafanya biashara. Kusema sasa niwe pembeni kwamba mwezi huu nimetumia kiasi gani kwako, ni mwezi huu nimetumia kiasi gani, kwamba kuna siku nataka nilipwe hizo hela. Hapana. Kwa mimi naamini kila mtu niliyekuwa naye kwa wakati fulani Naamini vile tulivyokuwa tunaishi au kile nilichokuwa nakitoa ndo kilikuwa kina deserve kwa muda ule au ndo nilichojaliwa kwa muda ule. Lakini sio kusema labda eti nishawahi kutoa milioni 100, nishawahi kutoa milioni 50, hapana. Ya kwa sababu tulikuwa tunaishi bila kupigiana makelele, basi alikuwa tuko sawa.
Na ukiambiwa ufute kitu kimoja cha nyuma kwa miaka yako ya nyuma, kitu gani utakifuta kwenye maisha yako?
Kila kitu kinatokea kwa sababu. Sitamani chochote kifutike kwa sababu vyote vilivyotokea kwangu huenda nilikuwa nakumbushwa, huenda nikawa nimejisahau, ama huenda ni nafasi au daraja Mungu anakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukisema kifutwe, inawezekana nisingekuwa hapa nilipo leo hii. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwangu kilikuwa na sababu. Yeah.
Kupitia kazi yako unayofanya, Nanga wa baadaye tumuone akiwa wapi?
Mimi natamani tasnia iendelee kukua. Ndio maana natamani kumuona Koi anaendelea kupambana. Leo hii watu unajua stand up comedy zinafanyika, watu wanafanya, lakini tayari washabeba mabango kusema stand up imekufa.
Yes.
Sijui unanielewa. Kwa nini wanasema stand up imekufa? Wanasema stand up imekufa kwa sababu Cheka Tu hawafanyi matamasha.
Yes.
Koi hajaanzisha matamasha. Sijui unanielewa. Sasa watu tukisema huyo mtu game changer, why unakataa? Kwa nini ukatae? Kwa sababu show zinafanyika, wasanii wapo, lakini bado wanasema stand up comedy fine imekufa. Kwa nini imekufa? Hawamuoni Koi kwenye majukwaa ya comedy. Sijui unanielewa. Kwa yule mtu ni game changer na bado game inamhitaji. Na akiendelea kupambana kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi natamani kwa mambo ya baadaye au kwa muda wa baadaye kuhakikisha game inaleta wasanii wapya zaidi ambao wanaenda kutengeneza majina makubwa zaidi, na sio majina tu, wanatengeneza pesa nyingi zaidi. Yeah.
Kuna siku Kiledio alizungumza kuhusiana na sasa hivi comedy na wasanii. Comedy wanafuatiliwa sana tofauti na wasanii. Kuna baadhi walikubali, kuna baadhi walipinga. Nanga pia nataka uzungumzie kwa upande wako hili unalionaje?
Unajua kuna vitu hata sio vya kubishana wala kuzungumza. Unajua sometimes hawa watoto wanazungumza vitu kwa sababu ya na tuseme ni media zifanyaje, zipublish vitu vyao. Si unanielewa? Ni media zipublish vitu vyao. Kwa nini nasema hivi? Comedian utabakia kuwa comedian. Artist wa mziki atabakia kuwa artist wa mziki. Sijui unanielewa. Mimi kwa siku na posti video mpaka 4. Ndani ya mwezi mmoja naweza nikawa na video 120. Sijui unanielewa? Mwanamuziki ndani ya mwezi anaweza akachia nyimbo hii kutwa anaimbwa yeye.
Moja.
Nyimbo ya mwisho ya Mbosso darasa la 7 mpaka leo inaimbwa unajua. Wewe mimi unakumbuka clip yangu ya nini ya tarehe 20 na ngapi, 23 ya mwezi wa 3.
Hapana.
Unaikumbuka hiyo clip?
Hapana.
Lakini watu wanaikumbuka darasa la 7. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tuko kwenye level tofauti. Inawezekana kwa sasa hivi tunafanya vizuri sana kwa sababu watu wana stress, mambo ni mengi. Sijui unanielewa. Lakini hatutakiwi kulinganishana na watu wa muziki. Brand yao walioiweka ni kubwa kuliko ambayo sisi tunapambania.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa sababu ukimtoa content creator kama Kiredio, hebu nitafutie content creator mwingine kama Kiredio. Sijui unanielewa? Kwa sababu bado wanajitafuta, wapo ila bado wanajitafuta. Lakini ukimtoa Ibra kuna Mario, ukimtoa Mario kuna Harmonize, ukimtoa Harmonize sijui kuna nani, wapo wengi. Ommy Dimpoz hana nyimbo mpya leo sijui mwaka wangapi, ila Ommy Dimpoz ukitaja jina lake tayari,
Watu wanamfahamu.
sijui unanielewa. Lakini hapa sasa hivi mi naweza nikasema, naweza nikakutajia jina Leisei Kizigo. Wewe hapo utaanza Kizigo nani? Kizigo, Kizigo. Ah, yule dogo anaigizaga kapata degree hataki kazi. Sijui unaelewa? Yaani usachi sana. Kwa hiyo wale wana nafasi yao waache, na sisi tuna nafasi yetu tuendelee. Kwa hiyo tusilinganishe hivi vitu tukaleta bato za kijinga, alafu mwisho wa siku tukapotea kiajabu, kwa sababu investment wanaoiweka wale mabwana, sisi huku bado hiyo level. Sijui unanielewa? Wewe hapa kutoka hapa kwenda sehemu fulani ni wewe kampuni itokee kuchangie ndo uende. Lakini sasa hivi Diamond anaamua tu anaenda Spain kushuti. Sijui unanielewa? Sasa hivi anaamua tu Diamond amtafute Chris wafanye, wataenda tu viral. Kwa hiyo wasanii wana nafasi yao, Comedian, content creator na watu wengine tuna nafasi yetu, hatutakiwi kulinganishwa, mizani tofauti kabisa.
Tukimalizia na hili Nanga, tuone ukiwashika mikono baadhi ya comedian ambao wapo chini wanatamani kufanya kazi ambazo kama wewe umefanya.
Sio tuone, mimi nafanya.
Okay.
Leo hii watu wanamjua Wakusmata. Sijui unanielewa. Ukiachana na Wakusmata, leo hii watu wanamjua Kevo. Ukiachana na Kevo, leo hii watu wanamjua Anko Musa. Ukiachana na Anko Musa, leo hii watu wanamjua mtu kama Zama. Sijui unanielewa. Lakini pia sio Zama tu, kuna watu wengi, kuna na bado sasa hivi tuna hizo project kama ninavyosema, kuna mtu anaitwa Kizigo, kuna mtu anaitwa kama Bizi, au wote wanakuja, sijui unaelewa. Ni mpango mkakati tu wa kuangalia content zao zipi zinaweza zikaondoka, zinaondoka. Na sio hilo tu, hata kwenye upande wa nani, mfano kama Amadi Kikala walimzoea huko kwenye Kombolela na nini nini, lakini kwenye tasnia huku ni Nanga, sijui unanielewa. Kuna mtu kama huyo, sijui unaelewa. Kwa wako watu wengi sana sana sana. Na mimi katika maisha yangu ninachopambaniaga siku zote ni kuhakikisha nione mikono ya Nanga. Yaani nikikaa hivi mimi naona mtu nikiona dogo babako, watu kijana wa Nanga yule, sijui inanipa faraja sana kwa sababu naona Mungu hajaleta bure. Kupitia mimi basi watu wengine nao familia zao zinaishi vizuri. Yeah.
Moja kati ya kwenye akaunti yako ya Instagram umeweka picha ya BABUTALE, umeweka na pini. Nataka pia unielezee hili kwa sababu nisema nikikutana nawe lazima nikuulize. Kwa nini BABUTALE yupo pale na umeipini kabisa?
Bwana yule mzee nilikuwa namfahamu kwa kumuona kwenye TV na kumsikia kipindi ni manager. Umeona bwana. Lakini sikuwahi kuwaza nitakuwa karibu naye, sikuwahi kuwaza kama anaweza kunisaidia, sikuwahi kuwaza kama mtu ambaye anaweza asilale kwa ajili ya jambo langu mimi.
Okay.
Sikuwahi kuwaza hata siku moja. Unajua yeye ndo sababu ya mimi najuana na Madee.
Okay.
Na yeye ni sababu ambayo leo hii najivunia Madee. Sasa BABUTALE kwenye maisha yangu amefanya kitu ambacho sikuwahi kuwaza wala kutegemea. Umeona bwana, na amefanya for love. Hakuwahi kuwa mshikaji, sikuwahi kuwa na namba yake, lakini alinipigia tu, atajua namba alikoitoa wapi. We Mluguru, akawa ananiongesha Kiluguru. Basi mimi ni Mluguru kabisa, baba mama, lakini Kiluguru nakisikia. Sio mzuri sana, mimi ni ausindile anoga, mitondo kulamka hizo. Lakini ukiongea ile ndipo na kuelewa umezungumza nini, nitakujibu Kiswahili. Kwa BABUTALE akanipigia, akawa anaongea Kilugha pale, nikamsikia, nikawa namjibu Kiswahili, akaanza kunitukana. Sasa Mluguru wapi hivi na hivi na hivi, dakika ya mwisho akaniambia uko wapi? Niko sehemu fulani, nataka leo tuonane. Umeona bwana, nikaonana naye, tukazungumza ya kuzungumza. Tumeongea vitu vingi sana, akanielekeza vitu vingi sana. Na siku ya kwanza bana kukutana naye na nilivyoachana naye niliondoka kama na milioni 5 hivi.
Okay. Ilikuwa mwaka gani?
I think ni mwaka jana. Inaweza ikawa mwaka jana. Mwaka jana. Ila alinielekeza vitu vingi sana, vitu vingi sana, na kutokea pale akawa ni msaada kwangu. Yaani mtu ambaye akiona nimechapisha kitu ambacho hakijampendeza na kitaletea shida kwenye jamii, ni amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wananipigia simu. Ingawa hao sasa hivi wamekuwa wengi, ila mara kwanza alikuwa anafanya sana yeye. Yaani mara kwanza alikuwa anafanya sana yeye. Lakini sasa hivi hata Madee anaweza kusema hapo umezingua, au naweza nikaposti kitu, hii haijachekesha hata kidogo. Bora urudi na zile za hivi, bora ufanye hivi. Kwa hiyo amekuwa ni watu wa karibu sana, amekuwa mshauri, amekuwa baba, amekuwa babu ya.
Kukutanisha na Madee, ulikuwa unatamani kukutana na Madee au ilikuwaje mpaka ukakutana na Madee?
Madee anapenda klipu zangu.
Okay.
Madee anapenda klipu zangu. Lakini Madee sio mtu wa watu. Yaani sio mtu wa kila mtu. Yaani ni mtu anajuana na watu, anapendana na watu, lakini sio mtu wa kila mtu. Ya, alafu ni mtu ambaye ana unafiki. Kanyooka hivi, na kukubali na kukubali, oya sikukubali sikukubali. Ya, kwa hiyo ni mtu wa hivi. Kwa hiyo ukishaona mpaka mkubwa kama yule ana appreciate unachokifanya. Ananyanyua simu yake, unajua kubadilishana namba hizi. Unajua watu wengi wana namba za kazi, ila sio namba personal. Lakini imefika stage anaweza akakupigia, wewe uko wapi? Niko mtaani. Njoo. Unajua anaweza akakuita ni mkashinde au mkachome nyama. Hamna jambo lolote la maana. Ila anaweza akakupigia, uko wapi? Niko Buza. Njoo. Hapo unaenda Goba, mnachoma nyama. Mnalewa, basi maisha mengine yanaendelea.
La kuambia mashabiki zako kupitia 7 Media, lakini kama kuna project yoyote watarajie kutoka kwa Nanga?
Ya, cha kuwaambia kwanza, na wapenda sana na wao ndo wamenifanya mimi kuwa hapa. Wao ni watu bora sana. Mimi bila ya wao kwa kukubaliana kunisapoti, huenda nisingefika hapa. Kwa hiyo chochote wanachokutana nacho kama kibaya, basi kuna namna ya kunielekeza, nitabadilisha, lakini ushauri wao ndo nauhitaji zaidi. Ushauri wao na support yao ndo nahitaji zaidi. Na kuhusu project mpya, yes, mimi nimekuwa nikitengeneza hizi content kawaida, sijaanza kufanya zile project ambazo watoto wengi wanafanya. Ukimwangalia Steve Mweusi ana Menkwa, ukiangalia Clam ana Big Boss, ukimwangalia Mkubwa Kitale sasa hivi ana Siri Yako. Umeona bwana, kuna mtu kama Keito hapo ana single father sijui. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nadhani kuanzia mwezi wa 5, yeah, tutaanza kuachia project rasmi. Wale ambao sasa walikuwa wanauliza Victor, production yako inafanya nini? Mbona hatuoni ukitumia vifaa vyako? Mbona hatuoni project mpya? Kwa hiyo kuanzia tarehe 5 mwezi wa kwanza wataanza kuona project rasmi, na kutokea hapo itakuwa bumper to bumper. Yes.
Asante sana.
Asante sana.